Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zari Boss Lady pamoja na mwanaume wake Shakib. Kuna video bwana hapa ambayo imeweza kupostiwa. Zari Boss Lady bwana alikuwa amemkalia Shakib, alafu Shakibu naye bwana ana feel lila wowowo shepo la mwanadada Zari the Boss Lady, kitu ambacho kimefanya Watanzania wakachukua hiyo video na kuja na kuiposti hapa na kusema kwamba ndo nini sasa jamani, kujisugulia hivyo kaa, yani huyu naye. Huyu akaja akasema pia kwamba anapenda ngono huyu dada. Huyu akaja akasema kwa nini? Anasema kwamba kwani wewe upendi? Kwa sababu kwamba ndo maana Uganda inaongoza eti kwa maradhi ya HIV. Huyu akaja akasema kwamba hiyo takwimu alikupa nani? Kwani Tanzania hakuna HIV? Anasema usikute hata hapo ulipo hauna HIV, unasambaza tu kwa wenzako. Hebu kazi kunyoshea tu vidole wenye ndoa zao. Huyu akaja akasema Mungu aliumba Adam na Hawa. Anasema kwamba ya pili wewe umeona kwamba Mungu aliumba Adam na Hawa. Ya pili wewe umeona wakifanya mapenzi hapo, si amekaa tu ama wanafanya mapenzi? Huyu akaja akasema kwamba napenda kinyama tena big nyash kama hiyo. Yakaja akasema hizo picha kwani ni za ngono jamani? Kwa sababu kwamba kumbuka ni mme na mke jamani hao. Kwa sababu kwamba oh, anasemaje huyo? Anasema kwamba kumbe wewe ni Mkongo ama Mganda. Anasema kwamba uko mpya Swahili ngeni. Ana maana gani huyo? Yakaja akasema wivu tu jamani, au ni wameoana ni halali yao. Yakaja akasema umeona eh? Kwa sababu kwamba ndio dia. Kwa sababu kwamba fanya utakavyo kipenzi, kuna time ikifika pia hautaweza kufanya hayo mambo. Enjoy love panapokupa furaha, amani na utamu. Yakaja akasema pia kwamba da, umeongea point hadi nimekupenda bure. Yakaja akasema pia kwamba acheni wivu jamani, nendeni mkatafute wa kufanya nao mapenzi kama huna wa kujishughulisha naye. Yakaja akasema kwamba acheni matusi jamani, hayasaidii kitu, hizi ni media tu. Anasema watu wanafanya biashara. Unaona wewe kwamba unaonaje na wewe ukianza kufanya ulichokiongea, hebu punguza ukali wa maneno bwana. Yakaja akasema na wewe acha shobo kwenye komenti yangu, kwani nimekuita? Anasema komenti yangu inakusaidia nini wewe? Yakasema kwamba shemeji Tanzania is not happy, kwamba shemeji Tanzania is not happy. Anasema pia kwamba you are our in-law here. Anasema kwamba our boy Diamond Platnumz is your favorite, is your forever and linked by blood. Anasema so stop this and we told Diamond Platnumz to stop that title, to stop that little girl too. Okay. Yakaja pia kwamba hebu koma wewe na Kiingereza chako cha kishamba kuwapangia watu maisha, hebu nenda kuwapangie. Yakaja akasema kwamba jamani, hawajavunja kwamba vitunza watoto kweli hawa. Yakaja akasema kwamba eti vitunza watoto du. Yakaja akasema pia kwamba Zari hakui jamani. Yakaja akasema ukikuwa wewe inatosha, kwa sababu kwamba kuna kukua sasa au kwamba kuna kukua sasa ataforce kukua. Yakaja akasema pia okay, anasema kwamba kuna kukua sasa kwani ataforce kukua. Yakaja akasema kwamba naweka blue tick, okay, kwa sababu kwamba anabaki kucheka tu kwa komenti zenu waja. Yakaja akasema kwa nini mai wangu, kwa sababu kwamba du mdomo koma. Huyu akaja akasema pia kwamba yani anaboa hatari jamani. Huyu akaja akasema mpe bloko ili asikuboe. Ngela akaja akasema kwamba Tiffah ana kazi da. Huyu akaja akasema kazi gani sasa? Unafikiri analelewa kama unavolea watoto, mnavolea nyie watoto wenu? Kwa sababu kwamba huyo tabia yako ya kihuni ndio maana watu wanakuchukia mzee, lakini huna heshima. Vipi unamkalia hivyo mtoto wako? Kwamba vipi unamkalia mtoto wako? Namba hiyo huyo ni mtihani. Jamani huyu sijui ameandika nini. Huyu akaja akasema pia kwamba huyu nahisi hata jicho huwa anatoa. Huyu akaja akasema pia kwamba hayo ni mambo yao wenyewe. Mwingine pia akaja akasema kwamba nakupenda sana Zari, lakini acha mambo hiyo bwana. Zari wewe si ulienda Maka kabisa Umra.
Haifai kabisa, unamkosea sana Mungu na unajiharibia sifa yako. Yakaja akasema yupo na mwanaume wake halali kabisa. Anasema kwamba hivyo ndivyo Mungu anavyotaka, sio kuchepuka. Yakaja akasema kwamba fanya utakavyo kipenzi, kuna time ikifika pia hautaweza kufanya unachokifanya, so enjoy panapokupa furaha. Amerudia comment huyu. Na mwingine pia akaja akasema kwamba anasema kwamba kwani mbona kama mnaumia waja. Pia akaja akasema kwamba huo ni wivu tu, kwa sababu kwamba ameshakuwa mzito hata kucheza hawezi tena. Akaja akasema kwamba sasa akaja akasema hivi Shakibu kura maisha. Akaja akasema kwamba hii ndo amkalia hivyo jamani, si atamvunja na niliu. Akaja akasema pia kwamba kaka wa watu anaumia, lakini ndo hivyo anajikaza tu. Akaja akasema wacha we. Akaja akasema pia kwamba umezeka mbwa wewe Zazi Boss Lady. Akasema kwamba watu wewe umezeka pia mbwa wewe. Akaja akasema kuba babake. Anasema Simba anaumia tu huko aliko. Akaja akasema ubaya ubwera, kwa sababu kwamba tafuta hela, wacha kujaji mambo ya watu. Akaja akasema pia kwamba zikipanda aibu ya nini sasa? Anasema kwamba jisugue hadi gaga libanduke. Akaja akasema kwamba kiuno ka stuli ya counter. Akaja akasema pia kwamba hozambe. Akasema kwamba forever Zari kasikie vibaya huko kwenyu. Akaja akasema kwamba mwacheni Zari, it's your life. Mwingine pia akaja akasema umalaya tu huo, kwa sababu kwamba you are hurting him but he got to be a man about that pain. Mwingine pia akaja akasema peace ya kwenda kwa Mpalange. Akaja kwamba Muislamu anasema kwamba Muislamu kisa cha Mtume na Hadija, mke mzee na mume mtoto. Yakaja akasema vitu vyangu hivyo, kwa sababu kwamba wakubwa tu ndo wataelewa.
Running wild, never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.